Saying it will kill their livelihoods. Here's KTN's Elvis Kosgei with more details for us.
In Kiambu County, the directive has already dealt a blow to eateries and restaurants which have been serving alcoholic drinks, with the new guidelines now prohibiting the sale of liquor in these places. The president had also directed police officers to spare no one while implementing the COVID-19 guidelines, regardless of their social or political status.
Yes, tumefunga. Mikakati ya kufunga ambayo tumeweka ni gani? Wangesema yes, kila mwenye baa awe anakujia 50,000 mwisho wa mwezi za kukidhi mahitaji yake, ama tuseme hivi hizo baa hazitafanya tena, tuzinunue milioni 5 5 ama milioni 10, huyo mtu aondokee biashara aende akafanye shughuli nyingine. Lakini sasa kuifunga, angalia pombe sasa zinaanza kuexpire zikiwa kwa store. Hawajaleta mikakati ya kusema nani ile yenye ita expire ni nani ambaye atakuja kugharamia.
Bar owners are now decrying looming losses, confusion and challenges with the supply chain and employee crisis.
Kiambu County peke yake ina zaidi ya baa 6,000 na tena ina wafanyikazi zaidi ya 25,000 na wale ambao wamekodisha nyumba za kufanya biashara ya klabu ni zaidi ya watu 45,000.
In Uasin Gishu County, a spot check by KTN News in Eldoret town revealed that most restaurants were either empty or had a handful of clients. Popular joints have already scaled down the operations as they cautiously adhere to the directive by the head of state.
Imekuwa mbaya zaidi, kumaanisha tulikuwa na wafanyikazi zaidi ya 78 hapa peke yake. Basi sasa saizi tulikuwa tumerudisha kama 20 peke yake. Naona saizi ni kumaanisha wote wanaenda nyumbani. Hata jana hawakuamini. Hata leo asubuhi wamekuja sababu mtu anashindwa atafanya nini, ataenda wapi. So sisi tunaomba serikali at least hata wangeweka mikakati waseme tunataka mfanye hivi na hivi na hivi. Na baa ambazo zitakosa kufanya ama hoteli zitakosa kufuata hizo mikakati, basi ndizo zitaweza kunyang'anywa leseni ya biashara.
Na pia bado tunafanya kazi ya serikali, mambo ya returns na nini, vitu kama hizo lazima tuwe na accountant. Sasa tunashindwa tuende tufanye vipi sasa?
And as the saying goes, once man's meat is another man's poison. Wines and spirit owners are smiling all the way to the bank.
Kidogo tunaona huko watu hawaendi, huko watu wanaanza kuja kuja.
They are, however, citing distribution challenges.
County government waruhusu watu wakate hii license ya wines and spirit take away. Ndio kama ulikuwa na bar unaunda ka space alafu unauza take away kuliko watu waingie, kwa sababu mlevi akishalewa obvious hiyo conduct zinakuwa mingi.
Bar owners in Eldoret are projecting huge losses following President Uhuru Kenyatta's directive. They now want the president to initiate tough and innovative measures that will cushion them from further losses. Elvis Kosgei, KTN News, Uasin Gishu County.
You're watching KTN Prime. Many thanks for staying with us. Time for a break, after which we'll be back with the latest in business. But before we do that, let's bring you a sneak peek of what to expect in tomorrow's edition of